Badala ya raha. Huwezi kufungwa na Yanga mara nne.
Sema hiyo inakuumiza sana Kaduguda.
Sana. Unafungwa na Yanga mara nne?
Anaumia.
Naumia sana.
Na hiyo tarehe 8 ingekuwa mara ya 5.
Na tarehe 8 ungepasuka ingekuwaje?
Yani Simba kufungwa na Yanga mimi kwangu sio shida.
Na tarehe 8 ungepasuka.
Mara moja, mara ya pili.
Mara ya pili unafungwa,
Wewe
Hata wewe uliwahi kufungwa.
mara ya tatu
unarudisha.
Hata wewe wakati uko unaongoza Simba uliwahi kufungwa na Yanga mara moja.
unafungwa.
Sasa nimefungwa mara moja alafu na mimi narudisha.
Mara moja, yani kwake mara moja sio dhambi. Unafungwaje mara 4 mfululizo?
Mimi shida yangu sio kufungwa na Yanga mara nne mfululizo.
Unapigwaje?
There is a problem, a big problem. Mimi sipendi kuzisemea sana hizi klabu za Simba na Yanga. Kama
Pengine huko nyuma simewahi kutokea mara kadhaa.
zimeshawahi kutokea. Kwa mfano mimi nilivyokuwa mwenyekiti wa Simba, hili jambo lilitokea.
Ukupeleka timu.
Hapana. Ilikuwa tucheze saa 11 jioni pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba na Yanga. Nikiwa mimi ni mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Mwenyekiti wa Simba.
Yaani alivyo Mangungu
Kutoka Kigoma, yani Mangungu amechukua madaraka kutoka kwake.
Kutoka kwake
ndio.
Yani mtu wa mwisho kabla ya Mangungu kuwa mwenyekiti ni Mwina Mohamed Seif Kaduguda Simba Yuda.
alikuwa Mwina Seif Kaduguda.
Yani naiongoza Simba kutoka Kigoma mpaka Zanzibar, na Manga mpaka Mbamba Bay, mimi ndio mwenyekiti. Kwa hiyo maana yake sasa Mwamvua binti Rashidi.
Mtoto wa nani? Mwamvua binti Rashidi. Sawa.
Peter Passion.
Sawa.
Sasa Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, alikuwa siku hiyo anazindua kitabu cha rais wetu mwingine mpendwa, Mungu amlaze mahala pema peponi, Ali Hassan Mwinyi, ametangulia mbele za haki. Akaomba, naomba mchezo usogezwe saa 1 badala ya saa 11. Sasa kauli ya rais haipiti moja kwa moja kwetu sisi, ikapitiwa kwa waziri mwenye dhamana ya michezo, ikaenda BMT, kutoka BMT ikashuka TFF, TFF akapewa mwenyekiti wa Yanga na mwenyekiti wa Simba. Sasa mwenyekiti wa Simba katiwa ndio mimi.
Ndio wewe.
Mimi nikawaambia mkitaka tucheze saa 8 ya mchana, saa 8 ya usiku, saa 1 asubuhi, mimi niko tayari, nitaleta timu.
Ulikuwa umeshaiandaa timu?
Mimi nakaa tayari. Mimi si mwana michezo. Unajua shida nyingine tunayopata, tunapata viongozi nimekwambia hapa ambao hawakutokea kwenye michezo.
Kwenye mpira.
Sawa, ikawaje?
Yaani kuna kitu Passion Kaduguda anamuelewa.
Kuna shida, lazima ukubali.
Sawa, mimi nishamuelewa. Baada ya hapo ikawaje?
Kuwa mtu wa mpira, ongoza mpira.
Baada ya hapo Yanga wakasema sisi kama sio saa 11 iliyopangwa kwa mujibu wa taratibu za mpira hatuji uwanjani.
Ndiki haipigwi.
Walikuja.
Hawakuja. Walikuja saa 11 iliyopangwa. Sisi tulisema kama rais wa Jamhuri ya Muungano ametoa rai au ushauri, maana yake ni amri. Ndivyo tulivyofundishwa na mababu na mabibi na baba zetu na jamii ndivyo inavyosema kwamba rai ya mkubwa ni amri. Halafu kuna ubaya gani kama rais wa Jamhuri ya Muungano anataka kuja kuangalia mechi?
Kuangalia mechi.
Ni jambo jema.
Tena mechi kubwa, dabi namba 5 Afrika.
Sasa mimi kama mwenyekiti wakati ule nikasema sisi tuko tayari. Saa yoyote utakayosema tuko tayari kucheza na Yanga. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza, na huko nyuma tena yaishatokea mambo kama haya.
Sasa mimi natamani kujua Kaduguda. Yes. Yanga walikuja muda ambao mechi ilikuwa imepangwa awali. Simba mkaenda kwenye ule muda ambao mliombwa mchezo saa 1, si ndio?
Tumeombwa kulingana na rai ya rais wa Jamhuri ya Muungano.
Yes. Yes. Yanga hawakutokea saa 1.
Hawakutokea.
Nini kilifanyika?
Mchezo unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Haya sasa, zinaanza story.
Nikwambie hivi, nikwambie kitu kimoja. Kwa bahati mbaya umekwenda nyumbani kwenu ukamkuta mama kakaa vibaya, huwezi kumwambia mama kaa vizuri.
Kabisa.
Huwezi.
Utaondoka.
Either utarudi nyuma au utaondoka, utaangalia pembeni, utarudi nyuma. Lakini kumwambia mama umekaa vibaya kaa vizuri ni kazi ngumu sana. Jambo dogo tu kusema. Ni jambo dogo.
Hauwezi.
Ni gumu.
Sawa.
Sana.
Sasa kwenye mpira wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mazoea tulionayo na utamaduni tulionao, kuishusha Simba au Yanga ni shughuli ngumu.
Lakini kanuni ilikuwa inataka hivyo.
Kanuni inaweza kataka hivyo, lakini huwezi kufanya hivi.
Kwa mantiki hiyo,
Na mimi yamekwisha nitokea.
Kaduguda nakubali kwamba kwa hichi ambacho kinaendelea Yanga hawezi kuyumbishwa.
Nikiwa Yanga ayetakataa kucheza mchezo, lakini kama mchezo umepangwa na wenye mpira ataondolewa pointi 3 na pointi 2 na magoli mawili.
Hawezi kuyumbishwa.
Okay.
Lakini sasa nataka kujua baada ya ile mechi saa 1 Yanga aliondolewa pointi 3 na magoli matatu.
Hawajatangaza, sivyo mlisema?
Hawajasema mpaka kesho.
Hawajasema mpaka sasa hivi.
Yani nataka ile tarehe 21.
Wamesema tu mpira utarudi, mchezo utarudiwa.
Mimi nataka ile ya wewe ambaye ukiwa kiongozi baada ya kuahirishwa
Sasa nimeshasema hapa, yani nani anamfunga mpaka kengele?
Yani sasa ndo nasema Yanga alipokonywa pointi 3.
Na mpaka leo mpaka leo mimi pengine ndio Mtanzania wa kwanza kusema haya.
Najua, lakini
Hakuna waziri aliyosema,
Sema wala kiongozi
mimi
hakuna sijui kiongozi yoyote aliyosema mambo haya.
wa TFF.
ndio maana nataka kusema sasa.
Tuliyajua sisi kwa sababu tulikuwa ndani.
Kwa Yanga kupokonywa alama 3 wala magoli 3
Hakupokonywa wala
Hamna.
na mechi haikuchezwa kabisa.
haikuchezwa,
Ligi ikaisha.
Ikapangiwa tarehe nyingine.
ikapangiwa tarehe nyingine.
Sasa Yanga mechi hii wanasema hawachezi na hata kipangwa tarehe
Ndio.
Hawachezi.
hawatacheza.
Fine. Sasa wale watakaokuwa wamepanga kwenye mpira ndio nimesema hawakuja uwanjani, si wanaondolewa pointi 3, simple.
Inawezekana kwa Yanga hii
Inawezekana. Inawezekana.
Sawa, Mwina.
Kuifuta Yanga haiwezekani.
kuishusha daraja.
Kuishusha daraja ni ngumu. Lakini
Kanuni lakini ziko wazi nasema hivyo.
kanuni msahafu sio binadamu. Umenielewa?
Sawa.
Kanuni ziko kwenye makaratasi. Binadamu ana akili iko kichwani.
Na kanuni zinabadilika.
Na ndio maana tunasema hivi, kama mtu hakutokea kwenye michezo, sio mpira, kwenye michezo, kuwa kiongozi wa michezo ni shida.
Na wapo
Ndio hapa tunapoharibikiwa mpaka kesho.
mpaka hivi sasa.
Ndio maana nimekwambia ukienda kuangalia pale Simba, wengi wanaongoza pale Simba kwa kamati ya UTE board ya sasa hivi waliochaguliwa na wanachama, wengi hawakutoka kwenye mpira.
Ndio.
Na ndio maana sasa nakwambia tunapata shida hata yani tunapata karaha badala ya raha.
Sawa sawa.
Huwezi kufungwa na Yanga mara 4.
Sema hiyo inakuumiza sana Kaduguda.
Sana. Unafungwa na Yanga mara 4.
Anaumia.
Naumia sana.
Na tarehe 8
Na hiyo tarehe 8 ingekuwa mara ya 5.
Yani Simba kufungwa na Yanga mimi kwangu sio shida.
ungepasuka ingekuwaje? Na tarehe 8 ungepasuka.
Mara moja, mara ya pili.
Mara ya pili unafungwa,
Wewe
Hata wewe uliwahi kufungwa.
mara ya tatu
unarudisha.
Hata wewe wakati uko unaongoza Simba uliwahi kufungwa na Yanga mara moja.
unafungwa.
Sasa nimefungwa mara moja alafu na mimi narudisha.
Mara moja, yani kwake mara moja sio dhambi. Unafungwaje mara 4 mfululizo?
Mimi shida yangu sio kufungwa na Yanga mara 4 mfululizo.
Unapigwaje?
There is a problem, a big problem, not a problem.
Na
Na lugha ya kigeni kazungumza Kaduguda.
tarehe 8 ilikuwa ni mara ya 5 ile.
Sasa.